Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia.
Tukimwaminia hata mwisho tutafika mbinguni kwa Baba.
Tukimwaminia hata mwisho tutafika mbinguni.
Tukimwaminia hata mwisho tutafika mbinguni kwa Baba.
Tukimwaminia hata mwisho tutafika mbinguni.
Tukiacha dhambi hata mwisho tutafika mbinguni kwa Baba.
Hata mwisho tutafika mbinguni.
Tukiacha masengenyo hata mwisho tutafika mbinguni.
Hata mwisho tutafika mbinguni. Ndiye mfalme wa mbingu na dunia, Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Yesu Kristo Bwana ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Tukishinda mwili hata mwisho tutamwona mbinguni. Tukimwaminia hata mwisho tutamwona mbinguni. Tukishinda dhambi hata mwisho tutafika mbinguni. Tukimwaminia hata mwisho tutafika mbinguni.
Upendo wake Baba wanizunguka, imba ng'ambo na ng'ambo kama bahari, upendo wa Yesu wanizunguka.
Pigia Bwana makofi, shangilia Yesu, shangilia. Amene. Hapana, siyasikia makofi jameni. Ile makofi yote tunaipatia huyu Samueli huyu.
All your claps, just offer them to Brother Samuel.
Ile makofi yenye mnapiga tunaipatia huyu Samueli leo.
We give it to our drama, Samuel.
Ile ni ya Samueli. Sasa tunataka tupigie ule Bwana wa mabwana mwenye amefanya tuwe mchana wa leo hapa.
Now we'd like to clap for the Lord of Lords.
Amene.
The one who
Shangilia Yesu. Amene. Bwana wetu amestahili sifa jameni. Amene.
our God deserves praise.
Kule nje unaonaka watu wanashangilia ule wao kule.
People are shouting for their God outside over there.
Na shi hapa ndio nafasi yetu.
And this is our place.
Amene. Basi nafika muda mzuri wa kupokea wageni wetu.
Now it's a good time to welcome visitors.
Na bila kukawia tutampokea mchungaji, atafika mbele na kupokea wageni.
So right away we welcome the pastor to welcome visitors among us.
Karibu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Siku ya leo tunayo furaha tena kuwa mbele za uso wa Bwana
Today we are so happy to find ourselves in the presence of the mighty God
na kuweza kuhakikisha ya kwamba Bwana ametubariki tena kutukumbuka na wageni siku ya leo.
and confirm that the Lord has remembered us and sent to us visitors.
Ni imani yetu ya kwamba wakati tunapokea wageni tumepokea baraka za Mungu.
It's our faith that all the time that we receive visitors, we are receiving God's blessings.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwanza tunataka sema basi karibu kwa Mama Jacqueline pamoja na Mama Eugenie wanaotusimamia siku ya leo kwa ibada.
First of all, we'd like to welcome Mama Jacqueline and Mama Eugenie as they are leading us in the service.
Tunasema karibu sana mama, na Bwana wabariki sana.
We say welcome and God bless you.
Nataka sema karibu kwa watumishi wote wa mahali hapa.